Wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa likienda likifika hapo, ninasema ati hapo wale wenye wanasoma wanasema kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Paulo anafundisha kanisa na anafundisha Timotheo, maanake yeye ndio akiwachwa na kanisa na yeye ndio alibaki na kanisa wakati wako pamoja na Paulo. Anaambiwa hizo mambo zote ambazo zitakuwa ndani ya kanisa, ajiepushe na watu hao na afundishe kanisa, afundishe washirika wajiepushe na hizo roho ambazo saa hii kanisa liko na mateso. Saa hii hata saa hii wachungaji wako na shida sana, maana saa kama imeenda shetani ameenda mpaka kakamata kanisa, kanisa na washirika hawataki nguvu ya Mungu. Unafikiri kanisa itabaki? Haleluya. Kama watu wataenda na wakatae nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ndio yenye kuponya magonjwa, hawa watu watabaki na magonjwa, hawa watu watabaki na presha zao, hawa watu watabaki na sukari zao. Maanake nguvu ya Mungu ndio inafanya miujiza ya Mungu. Mungu anashuka kuponya magonjwa, lakini hawa hawataki magonjwa yapo. Kabisa. Ana akipona atakosa mchele, maana kuna wale watu wamejiandikisha pale. Akipona hatapata mchele, hatapata ile. Kuna nyingine iko kama yelo yelo hivi bala bala kwa ndio hatapata hiyo. Kuna wale wanaishi kwa hapo. Kimwambia yule bwana leka lombe pressure isi. Haya tana yule wakati wa Bwana. Maana aliweka saini pande ile, usipone. Ukipona kabisa utakosa mchele. Kwa upona kabisa utakosa mafuta na ndengu na nguo. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu wao na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Bwana asifiwe sana. Wale watu tunataka ujue mambo yao, wanaweza kila siku wanajifundisha mambo ya Mungu, sarosebe kamshiriki, lakini kwa sababu lengo lake hataki nguvu ya Mungu, Biblia inasema wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Kila siku watajifundisha, hata watakuwa na fellowship Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini kwa sababu hawataki nguvu ya Mungu hawatafikia ile kweli, maana ile kweli ni nguvu ya ndio nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Tunaona watu wanaenda katika ushirika kila saa, kila siku, lakini hakuna mabadiliko, kwa sababu Biblia hapa inasema wakijifundisha kila siku, siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Bila nguvu ya Mungu huwezi kufikia ujuzi ule wa kweli wa Mungu. Haleluya. Na hapo ndio watu wanapenda. Watu hawataki nguvu ya Mungu. Watu wanataka waishi na magonjwa, maana hawataki nguvu ya Mungu. Watu wanataka kuishi na shida kwa sababu hawataki nguvu ya Mungu. Bila hapo nasema Timotheo alikuwa anafundishwa na Paulo kabisa ili aweze kuelewa siku hizi za mwisho zitakuwa namna gani, ama siku hizi zilizo na shida hivi zitakuwa namna gani. Akaelezwa kila kitu. Ukiona mtu aina hii ujue hapo hivi, ukiona hii ujue iko hivi, ukiona hii ujue iko hivi, ukiona hii. Na sasa kwa sababu hapo juu tumesoma inasema kwamba ni watu wanaojifanya ni watakatifu lakini si watakatifu, na kwa hivyo watakuwa wakijifundisha kila siku manye kwamba Mungu ameponya kazi, lakini katika ukweli wa Mungu hawataufikia. Maanake ukweli wa Mungu utafikia mtu kama kuna nguvu ya Mungu. Haleluya. Na kama kuna nguvu ya Mungu, magonjwa yatatoweka yenyewe. Ndio unaona wakati mwingi tunahubiri, tukishamaliza wale waliokuja na magonjwa wameshapona. Maana neno, Biblia inasema kwamba Mungu analifuatia neno ili alitimize. Hapo chini nasema nini? Na kama ya vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao. Unanipata? Kama vile kanisa la kwanza lililokuwa na Musa. Biblia inasema kwamba vile Yane na Yambre walivyopigana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Tunapata? Sasa kazi yao ni kupigana na ukweli, na ukikutana naye atakuwa na mambo mengi sana. Kazi yao ni kuzungumza watu wa Mungu. Hey, fulani, hai, hai, wajua jua huyo mtu ndio unaona kama mtu akikuja hapa. Hai, usiniambie mambo ya mchungaji yote. Utaniambia, ukiniambia hivi umetoka wapi? Hapo ndio nilikuwa nasoma. Okay. Ulikuwa nasoma. Sasa unaletea mambo ya mtu wa Mungu huko hapa. Nitafanya nini? Bwana sasa watu wa barabarani hapa.